No girl with the phone.
Tunarejea tena kwa mara nyingine na sasa tunarudi katika sehemu ya 93 katika picha Smart Bomba kabisa wanaita Mastermind. Lakini pia tupo na Dickson Kasigara, mdhamini mnono kabisa, anazidi kuwakilisha ndani ya pale Longero stand karibu kabisa na ofisi ya kata. Kwa huduma bomba zaidi na za uhakika pia, endelea kujipatia huduma bomba na za uhakika pia. Jamaa anazidi kuwakilisha vema na anatoa sapoti kubwa. Fanya huduma za kifedha, miamala mbalimbali ya kifedha, M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, lakini pia bila kusahau huduma za CRDB pamoja na NMB Bank. Huduma kama hizi zote zinapatikana pale kwa ujamaa wanamuita Dickson Kasigara. Akizidi kuwakilisha vema, anatupa nafasi kusonga mbele zaidi kupunga, anapatikana ndani pale Longero, ni ndani ya Singida. Huduma bomba zaidi, mtembelee ujamaa. Basi anatupa nafasi kusonga mbele zaidi katika mashine yetu bomba wanaita Mastermind. Sasa na habari mjini inasonga mbele, hii hapa ni 93 wanakufa. Basi kikosi cha Sojamini hicho kikapita katika upande wa pili. Sasa jamaa huko anazidi kumwambia binti, tafadhali, hatuwezi kuondoka tukakuacha. Anambeba binti moja kwa moja kuweza kusepa naye. Binti alitaka kabisa aachwe hapa, akamsukuma nje, jamaa akafunga mlango, akajifungia pale ndani. Akamwambia Shoa, fungua tafadhali mlango.
小花，
Shoa, Shoa tafadhali fungua mlango.
小花，刀子哥，
Shoa, fungua mlango. Akamwambia hapana, naomba tafadhali ondokeni, niacheni peke yangu hapa, nipambane nao watu.
你们必须要活着。
Sistahili tena kuishi katika dunia hii, tayari wameshakwisha kunijeruhi na siwezi fika mbali. Kwa hiyo naomba nimalizane nao hapa. Shoa, tafadhali.
小花，把门打开。
Kuna nataka kuweza kuniacha katika hali kama hii? Naomba tafadhali, naomba. Kama ni vipi tufe wote basi. Akamwambia tafadhali, shukrani, Jianju.
我这辈
Nenda. Niache peke yangu hapa. Nipambane nao mapimbi waliobaki.
子，
Nikutakie maisha mema,
下辈子也要。
maisha mazuri yenye amani na upendo huko uendako. Niache peke yangu hapa.
你把门开开，小花
Hayo siwezi kukuacha Shoa.
可不会走的。
Tafadhali Shoa, naomba tafadhali, fungua mlango twende. Kama ni vipi fungua mlango tufe wote basi. Shoa tafadhali.
小花，我
Jamaa analia kinyama, alikuwa akimpenda sana binti huyu. Sasa turudi katika upande wa pili huku. Wazee wazima wanazidi kumulika ukuta, wanamulika kuangalia labda huenda akapata njia yoyote. Lakini wakati wanazidi kuangalia hapa, jamaa kuna katobo fulani alikaona. Na maana kwamba kuna tofali fulani lilikuwa limemenyeka kidogo na tobo moja linaonyesha upande wa pili. Kwa hiyo vipi hapa ise? Kuna katobo kipo hapa. Alipokuja kuchungulia kweli pana katobo, jamaa akaamua kuvuta beto. Kavuta kisu. Akawa na pekenyua pekenyua, anatoa toa mchanga pale. Mwisho akafanikiwa kuweza kupata tobo. Sasa alipochungulia ndani ndipo alipoweza kuona wale watu watengenezaji wa vile vitu wapo pale wanaendelea na process mbalimbali. Akamwambia vipi, ndo hapa? Akamwambia ndio, ndo hapa hapa. Ndio hapa hapa.
看来我们以后才
Lakini aliyeko hapo ni ndo mkuu wangu wa kazi, ni mkuu wangu wa kazi.
我们怎么过去？
Anasema sasa tunapita wapi? Tazama juu hakuna sehemu ya kupenya. Sasa tunafanyaje? Jamaa akapiga mahesabu haraka haraka. Kapiga mahesabu haraka haraka. Kajua ni lazima patakuwa pana njia sehemu hapa. Kugusa kwa chini, kahisi kuna uchakato hapa. Pana utofauti.
这样，
Kaambia yawezekana hapa pana njia hapa.
就一堵墙的距离。
Tupige hapa, tuchimbe hapa, tutapata njia. Jamaa kasaisha kwamba hapa pana utofauti. Katoa chungu wa kwanza, wanatafuta njia. Sasa jamaa huko anazidi kuangalia kwa binocular. Mbona inaonekana pana ukimya. Inabidi wengine wapite huku, sisi tupite hapa. Kaambia sawa mheshimiwa. No problem. Twende. Wengine wanapita huku, wengine wanapita huku. Sawa. Wakatumwa askari ndugu yangu wanakwenda kuvamia sasa katika nyumba hiyo baada ya kuiza kuishi ya kwamba pana ukimya wa hali ya juu. Sasa askari wawili wanakwenda mzee.
你快
Binti atasema kimbieni, ondokeni. Kama tafadhali Shoa siondoke, siendi popote pale. Siendi popote pale. Askari wamefika. Shoa! Shoa akajikongoja mzee akamla wa kwanza risasi. Shoa! Jamaa akachanganyikiwa. Yes, wa pili akaja akala nzito. Aha. Kumbe mapimbi wapo sasa, jeshi linaachiliwa. Jamaa sema tafadhali Shoa njoo. Njoo tuondoke. Mbona tafadhali utaniumie,
想起，
Tanisamee sana. Nimeona sina budi, ni bora nifanye hivi. Ni bora nifanye hivi. Sasa askari wanasogea taratibu kabisa katika nyumba ile. Shoa amejitega hapa, anaona ni bora tu afe nao mzee. Wamekuja wa kutosha mzee mzima, zikamimino za kutosha. Yes, sasa zito nyingine akala bibia wanamuita Shoa. Jamaa anaweka Shoa, tafadhali twende. Shoa tafadhali, tafadhali Shoa.
我想起
Jamaa alikuwa akizidi kulia ndugu yangu huko nje. Binti ameamua kuweza kujitoa sadaka kuhakikisha kwamba watu wanakwenda kufa. Sasa vikosi vinakuja baba la baba.
我杀一个
Binti ameshakwisha kujitoa sadaka, ni bora afe. Hello, noma pale pale inaamka baba. Yedidi akatingishiwa safi, kapigwa safi mzee. Binti mzee mzima ukunja leta binti. Shua! Hello. Vikosi vimetia timu, wakazama ndani mzee. Tayari ameshakwisha kula nzito. Huko chini ya ulinzi, jisalimishe.
没人性的东西。
Kaambia siwezi nikafanya. Kumbe mkononi kashika lile bomu mzee. Kavuta plagi. Yedi. Kimbia. Ngoma kadondoka namna hiyo, bonge ya mlipuko mzee. Walichokutana nacho ni hatari. Jamaa kwa mbali kabisa nasikia mlipuko. Ina maana kwamba binti mbali kwa kiweza kumpenda kuliko kitu chochote kile ameweza kupoteza maisha. Hii habari ilikuwa ni habari nzito, iliwaumiza na iliwatengenezea simanzi nzito sana. Aleta Shoa, chozi lilimdondoka. Aleta choo. Say, there is no another way. Hakuna njia nyingine. Ndo habari ya Shoa au Shoa inapata kuweza kuishia hapa. Ule mlipuko kuweza kuwadhuru sana. Maharamu mkubwa huyu, twende kasachi huko ndani. Wakaingia baba la baba kutazama bablai, lakini mambo tayari yalikuwa yameshakwisha kuharibika kinyama. Sasa huku katika upande wa pili majamaa wamechimba, wamechimba kweli kweli, wamechimba pale. Yawezekana labda wangeweza kupata barabara, lakini hakuna. Anazidi kuchungulia pale, anasema kwamba wanaonekana bado anaendelea kufanya kazi, na kazi inaonekana ni nzito kwa sababu mpaka sasa bado anazidi kuifanya.
行动了，你留下来策应。
Basi kampa tochi jamaa akaingia katika ndaki hilo, na pia mzee mzima naye akafuata, tayari umeshakwisha kamilisha njia. Wakamwacha msaidizi wao hapa akiwa anazidi kutazama. Sasa njia ilikuja kuwatokeza namna hii katika sehemu ya pili. Huu ni upande mwingine wa pili. Kwa anazidi kuzama ndani. Mara ghafla kasikia mchakacho, kuna pimbi moja anakuja. Taa zikawashwa baba. Na pimbi moja anakuja, mzee mzima hajui chochote kinachoweza kuendelea. Cheki mzee alichofuatwa. Ha! Mlango kafungwa pale pale, anazimwa. Shingo kavunjiliwa mbali.
你怎么把人给弄死了？
Sema umeua? Mbia ndio, kwa bahati mbaya bwana. Alikuwa anataka kuchukua kisu. Ala.
你找东西，
Tumfiche kule. Akaamua kuweza kumchukua moja kwa moja kuweza kumhifadhi sehemu ambayo yawezekana isilete shida. Sasa hivi ndio vifaa ambavyo vilikuwa vikiweza kufanyiwa mauzo. Na kumbuka huyu jamaa alikuwa ameweza kupiga piga picha baadhi na ile tepu alikuwa ameweza kuiweka hapa. Sasa wakawa wanachukua zile tepu. Sasa mzee mzima bwana Chenza Tai kachukua ule mwili anataka kuweza kuhifadhi katika sanduku moja lilikuwa lipo pale mte. Sasa anakwenda kuhifadhi mwili hapo. Kachukua ule mwili wakaukunja kunja kaweka kwenye sanduku.
东西已经到手了，
Memweka ukasema ndio twende tusepe. Kamficha. Sasa amemficha, amesahau kufunika vizuri, koti jeupe linaonekana. Sasa karudi moja kwa moja huko, ameshakwisha kufanikisha jambo moja. Aha.
东西拿到了，快撤！
Sasa inabidi kuweza kusepa hapa. Ziko wapi tepu? Kaambia tepu hizi hapa, kampatia. Tepu tatu na ya nne.
怎么多了一个？
Umechukua nne?
我不知道，
Anasema ndio, kwani zilikuwa zitakuwa ngapi? Zipo nne.
外面的不带。
Ina maana kwamba ilikuwa imeweza kuongezeka nyingine. Anasema ndio.
我就是在。
Nimezikuta zote zipo pale, kwa hiyo nikaamua kuweza kuchukua zote.
怎么不对吗？
Ina maana kwamba mheshimiwa zilikuwa zinatakiwa ziwe ngapi? Anasema mimi huwa najua kwamba zipo tatu. Sasa hii nne imetokea wapi? Kumbuka yule kijana kuna kitu ambacho alikuwa anataka kuweza kuicheza pale.
我在找角角的
Sasa inabidi kuweza kuangalia kwa umakini, kwa sababu huyu kijana kuna siku niliwahi kumsikia akizungumza kwamba hizi tepu kuna sehemu ambapo alikuwa anatakiwa kuweza kuzipeleka.
瓶子。
Sasa haikufahamika ni wapi.
Ndo anajiuliza hii tepu ya nne imetokea wapi? Sasa nakumbuka ile siku walikuwa wakizidi kufanya kazi kule, huyu kijana alikuwa akiwasiliana na baadhi ya walinzi na alikuwa na kamera. Sasa inaonekana ya kwamba huyu mtu kuna sehemu ambayo alikuwa anaweza kuzipeleka hizi tepu.
小鬼子，这几个胶卷是他。
Ni zile picha. Basi wakawa wanahitaji kuweza kujua zaidi. Sasa jamaa anarudi huku ndani kwa kijana wake, anakuta hakuna mtu yote. Huyu jamaa ameenda wapi? Sasa ndo anasikia mchakacho, anasikia sauti. Ndo kwenda kuchungulia kuangalia nini ambacho kinaendelea. Sema huyu mtu ameingia katika chumba hichi, amepotelea wapi? Kaanza kuangalia kwa umakini katika vitu hivi ambavyo amekuwa akivitengeneza, vitu vya mbalimbali vya utamaduni. Anavitazama tazama. Huyu mtu amepotelea wapi? Sasa ndo kutazama katika draw, katika kabati moja lilikuwa hapa, sanduku moja lilikuwa hapa. Kaona kuna nguo nyeupe hapa. Sasa akatamani kuweza kuangalia nini kilichomo ndani. Wewe mfungue hapa. Kufungua hapa nakuta mtu. Mtu kaweza kupigwa mzee. Kupima hivi hakuna pumzi, na maana kwamba tayari alikuwa ameshakwisha kuuawa. Shit.
快通知守卫！
Kuna uvamizi umeweza kufanyika hapa, kaleta taarifa, kapeleka taarifa kule watu waje. Taarifa zikatoka nje mzee. Tayari kuna mauaji tayari yameshakwisha kufanyika hapa. Ina maana kwamba tayari uvamizi umeshakwisha kutokea. Basi ndivyo mambo yalivyo. Katika upande wa pili, majamaa walizidi kusonga mbele, wanazidi kutoka kabisa katika eneo hili kwa sababu tayari wameshakwisha kumpoteza mtu wao wa karibu mmoja. Binti tayari ameshakwisha kupoteza maisha. Basi safari ilikuwa ikizidi kusonga mbele, wakati wa jamaa na uchungu wa hali ya juu. Pressure alionayo si ya kawaida. Amuuliza vipi?
我没事。
Kaambia niache tafadhali.
刚才
Nahitaji kuweza kubaki peke yangu, kukaa peke yangu.
阿部宽的人，
Sitaki kabisa kuweza kukumbuka na vitu vya Shoa.
咱们歇会儿吧。
Nilimpenda sana.
马师傅，
Basi naomba tafadhali.
放心吧，
Haupaswi kuweza kukumbuka kumbuka. Na pia alimuomba jamaa azidi kutembeza farasi haraka haraka ili aweze kufika sehemu husika ambayo alikuwa anataka kuweza kuelekea. Akamwambia vipi, nikupatie maji? Akamwambia hapana, I don't need. Hahitaji. Basi safari inazidi kusonga mbele. Jamaa hataki kabisa hata kuelewa. Kaka zake nyuma, huzuni ya hatari imezidi kutawala. Sasa turudi katika upande wa pili kwa General Tagoni. General Tagoni yupo sambamba na Doudou huku. Amerudi ofisini.
大佐，这折腾一天了，
Mheshimiwa, inaonekana kazi imekuwa ngumu sana mpaka sasa hivi sijui nini cha kufanya.
搜查了一天，一点，
Anasema ni kweli, kama jinsi tulikuwa tumewaza imekwenda tofauti kabisa.
难道真的是遁？
Kila sehemu tukipita tunakuta tayari tumeshakwisha kudhibitiwa. Sasa tufanye nini?
这钢刺真的在吃，
Nina wazo, labda inawezekana tukafaulu katika hili.
何况关中佐，
Naomba nisikilize ya kwamba kama tutaweza kufanya kazi kwa uangalizi sisi peke yetu pasipo kushirikiana na majenerali, yawezekana tukashinda.
但愿如此吧。
Kaambia hapana, kwa kitambo tumefanya lakini tumeshindwa. Alafu nasikia mheshimiwa, kuja jamaa ameumizwa mkono. Samahani mheshimiwa.
阿部宽中佐接受了追击任务。
Habari za kazi. Nimeleta taarifa kwamba tulifanikiwa kuweza kuona wale vijana. Kaambia sasa ulifanikiwa? Hujaweza kuwakamata? Nasema ndio mheshimiwa, kwani aliweza kunizidi akili na kuweza kunipiga kisu cha mkono.
其他的人
Ni watata sana. Uwezo wao ni wa hatari.
帮人行踪
Kaambia upuuzi mkubwa huu.
很难判断他们的方向。
Mimi nilijua unaletea taarifa kwamba umekamata, kumbe umepigwa. Mheshimiwa, nilijitahidi lakini nilishindwa.
和我们为了吸引追兵，
Wale watu wana uwezo wa hatari.
其实
Hawana uwezo wa kizembezembe kama unavyofikiri. Kukamatwa kwao yahitaji akili ya ziada.
如果你是刚，
Wewe nisikilize wewe.
你会让安娜做。
Wewe ni mwanajeshi ambaye tayari ulishakwisha kupitishwa katika mafunzo maalum.
属下去问。
Sasa nataka uweze kuniletea sura za watu hapa. Akamwambia hamna shida mheshimiwa.
我想听听你的。
Kwa hiyo nataka uniletee hao watu.
我当时
Akamwambia mheshimiwa, hata mimi pia nitashirikiana naye katika harakati zote za kuhakikisha kwamba watu na wakamata na kuweza kuwarudisha katika sehemu hii. Na mwisho kuweza kupatia adhabu kulingana na makosa ambayo amekuwa akiyafanya kila siku. Tutafanya hivyo mheshimiwa. Akamwambia sawa.
安娜在车上
Nachotaka ni kuweza kuona kazi inatendeka.
不跟上，
Na mbali na kazi kuweza kutendeka, pia nataka kuweza kuona kwamba vijana wakwenda kufa ili tuweze kuishi kwa amani na mwisho wa siku tuendelee kufaidi rasilimali na vitu vyao.
伙人，
Kwa sababu kila siku tunawawaza wao.
偷。
Tunashindwa kuwaza vitu vya msingi, tunawaza wao.
您想想，在奉天城外中了套，
Akamwambia hamna shida. Na hakikisha ndani ya masaa 24 haya yajayo Tunakwenda kukamilisha kila kitu.
钢刺一定是知道的。
Hawatotusumbua tena.
这个时候放他们
Na hakikisha hilo mheshimiwa, na naapa mbele yako.
绝对安。
Tashirikiana mwenzangu kufa na kupona.
我怀疑钢刺一定是遇上了什么事儿，
Tutengeneze heshima. Hakika katika hili sitorudi nyuma.
很有可能，
Nitatengeneza adabu na heshima kulingana na mafunzo ambayo tayari nilikuwa nimeshakwisha kupatiwa.
所以他们放走。可是他们没有想到，大佐您棋高一招，
Dodo anajiamini sana na anaamini utendaji wake wa kazi, lakini bado hajaweza kuamini ya kwamba wale watu wanaweza kumfanya kitu mbaya.
碰上。
Haya.
老板，
Sasa tuje katika upande wa pili huku. Leo tunakuja katika kambi moja ipo pembezoni kabisa mwa mji huku. Kuna bwana mmoja alikuwa amekaa zake nyumbani, mara ghafla alikuja akatembelewa na bwana mmoja.
不住点，
Na huyu jamaa kama unamkumbuka ni yule jamaa afanya kazi na Kamanda Feng. Anambia sasa kuna watu nilikuwa natafuta, kuna vijana watatu. Kuna vijana watatu hawajafika hapa.
我太着急。
Anasema hapana, hawajafika hapa, siwafahamu.
多时候
Basi mheshimiwa, nafikiri wakija au nikiwaona haitakuwa na shida, nitakuleta taarifa. Akamwambia hamna shida.
奔北边去了，
Mnapatikana wapi? Anasema sisi tunapatikana katika kambi ya Wajapani hapo. Akamwambia hamna shida.
该是去王坟沟了。
Yeyote tu atakapofika katika kijiji changu au katika sehemu yangu, usijali, nitaleta taarifa. Akamwambia hamna shida. Pita pita nyumba baada ya nyumba kutafuta. Jamaa alikuwa ni muuzaji wa farasi na vitu kama hivyo. Tuseme ni mtu ambaye kidogo alikuwa hana tabu na kitu chochote. Vipi, umeweza kuwaona? Sema hapana mheshimiwa. Ila jamaa ameahidi ya kwamba akiwaona basi hata sita atatupatia taarifa. Una uhakika? Sema ndio. Basi panda kwenye farasi tuondoke. Kapanda kwenye farasi moja kwa moja, endelea na safari kuendelea kuwatafuta hawa watu. Haya, twendeni. Safari inazidi kusonga mbele. Wana farasi ya kutosha baba la baba. Aha. Wengine wanapiga kuruta kinyama. Sasa huku
咱们底已经露了，怎么办？
watu
别着急，
wanazidi kupoteza time mzee. Wanawaza, wanazidi kupoteza akili zao kwa kuwaza.
还有机会。
也过不去了。
这样，你们两个在这盯着，我先出去看看。
文龙，我跟你一起去，咱们两个分头行动，看看能不能找到什么机会。
好，老袁，你在这盯着。
放心吧。
Basi alipata kuweza kumwaga ujamaa na moja kwa moja walitoka. Kuna kitu ambacho wanakwenda kukikamilisha kule katika upelelezi wao, alafu mambo mengine yatafuata zaidi. Wanarudi kwanza kule katika kambi ile kwa ajili ya kuweza kukamilisha upelelezi wao, alafu mwisho watarejea.
郭三，你的分析跟我不
Ukamwambia sawa, nimesikia maneno yenu na mmenitia faraja, mmenitia moyo.
来，
Sasa naomba tafadhali msije mkaenda kinyume na mambo mliweza kuniambia.
还有那个少校，
有可能，我们发现后，
Sawa? Kwa mheshimiwa, tunakuahidi tunakwenda kufanya jinsi tulivyokuambia.
赤峰城的东北面有一道门路，
Hakika katika hili hatutokuangusha.
东北面又是我们防守最薄弱的。
Takufa na kupona ndugu yangu.
我想，
Najua unafikiri ni ngumu na unawaza ni ngumu, lakini naamini ni rahisi.
他们就是钢丝已经出了城，
Kwa sababu tayari tuna lengo na tuna nia katika hili, lazima tuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda kuwa sawa.
东北面
郭三，你真的很聪明。
Sawa? Na kuamini sana, na naamini utendaji wako wa kazi.
路上，
Kaambia sawa, sijaye kukudondosha, sijaye kukuangusha na sitaka nikuangushe.
请大佐。
Nitahakikisha nafanya the way nilivyosema. Kaambia sawa, hamna shida.
冈本，你的伤怎么样？
Na wewe? Hakika nakuamini.
一点皮
Kono vipi, unauma sana? Kaambia hamna, kidogo tu.
那好，
Akamwambia sawa.
紧盯各部，
Basi niwatakie kazi njema na mafanikio mema, na hatimaye mlete ushindi katika sehemu hii.
到。
Sawa mheshimiwa. Sasa anawaachilia ndugu yangu, wanakwenda sasa. Wanakwenda sasa bablai. Haya, turudi katika upande wa pili. Kujamaa amekuja tena kwa mara nyingine, kuna upelelezi anataka kuweza kuufanya hapa. Kavaa mavazi kama haya. Kaleta beleshi hapo, amepiga mavazi ya kizamani kweli kweli. Wanaendelea kubeba beba mchanga, wanatoa katika mandaki yale, wanaleta wanamwaga nje huku. Kazi inaendelea kama kawaida. Lakini watu hapo kazini baba. Kazi ya kuleta uhuru ndugu yangu sio kawaida. Kana Nyerere walitesekaga kinyama. Leo jamaa akapita tena kwa mara nyingine, akamtazama kweli Chenzetai. Anazidi kusoma upepo, kusoma majira. Sasa huku mambo yanazidi kusonga mbele.
我们都检查过了，应该是窒息死亡。这个混账东西，
Sasa alisikiliza akasikia kwamba nafikiri mheshimiwa anakuja muda si mrefu, kwa hiyo endeleeni kuimarisha ulinzi Nafikiri atakuja muda si mrefu kwa ajili ya kuweza kuja
那边考古的进度
kukagua baadhi ya mambo yanaendelea kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kunahitajika ulinzi na pia kunahitajika umakini, kwa sababu tayari kuna mtu mmoja ameshakwisha kuuawa na muuaji aliweza kuua ifahamiki ni nani.
要记住了，意外的事。
Kwa hiyo inabidi kuweza kuweka ulinzi wa kutosha, hata mheshimiwa atakapokuja basi aweze kukaa kwa amani. Haya, walinzi wanazidi kusisitiziwa hiyo swala la kulinda. Jamaa akawa ameshakwisha kupata taarifa kwamba mkuu atakuja hapa muda si mrefu. Haya, sasa huku vikosi vimeachiliwa mzee mzima, yerere vinakwenda katika uwanja wa vita, field of fire kama kawaida.